Ugonjwa wa lupus ni moja ya magonjwa yanayotajwa kuwa magonjwa hatari duniani. Kutokana na hali hiyo, taasisi ya Lupus Tanzania imeiomba serikali kuwekeza katika kununua vipimo vya ugonjwa wa lupus na kusomesha wataalamu ili vipimo vya ugonjwa huo viweze kupatikana hapa nchini badala ya kusafirisha sampuli nje ya nchi na kutumia gharama kubwa na muda mrefu kusubiri majibu ya vipimo hivyo.
Mimi naitwa Irene Kilumanga, ni mwathirika wa ugonjwa wa lupus ambao tunajaribu kutoa elimu kwa jamii na umma kwa ujumla. Ni ugonjwa ambao kwa nchi yetu ufahamu wake ni mdogo sana. Mimi nimekuwa diagnosed 2007, 2007. Na wakati nimepewa hii diagnosis sikujua lupus ni nini. Hakuna mtu yoyote katika familia yangu au marafiki ambaye alikuwa anajua lupus ni nini. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Pale hospitali nilikuwa nalia tu. Huu ugonjwa hauna tiba, hauna tiba na haujulikani chanzo chake ni nini. Scientists duniani, wenzetu nchi za wenzetu ambao wameendelea wako mbali sana, bado mpaka sasa hivi wanafanya research kujua inasababishwa na nini, na tunasali labda watapata, we are praying for them to find cure one day. Kwa hiyo hata inataka kweli 90% ni wanawake, 10% tu ndo kuna wanaume. Haijulikani kwa nini wanawake ndo inatuattack asilimia kubwa. Wito kwa serikali kama wanaweza kusaidia, kuna madaktari wetu ambao wana ufahamu wa huu ugonjwa, especially alivyofariki yule daktari bingwa Profesa Janabi aliongelea vizuri sana huu ugonjwa, lakini yeye ni mtaalamu wa moyo, ni professor consultant cardiologist, na kuna wengine ambao wametumia jitihada zao wenyewe kama Francis ni daktari wa watoto, lakini jitihada zake mwenyewe kusoma kuhusu lupus, ndio maana mara kwa mara huwa anatokea kwenye taarifa za habari, na wachache kama Dr. Mahmoud alimuuguza mwenzetu Debra mpaka akafariki na lupus hiyo hiyo, na cha kusikitisha pia dawa zake aliishiwa dawa. Baba yake huwa anamwagizia dawa zake zina cost kama paundi 500 mpaka 800 hivi. Sasa niambie, katika wananchi wenzetu wenye kima cha chini na hata wenye uwezo, ni vigumu sana kusimama mwenyewe kuweza kuafford kupata hizi dawa. Dawa zake ni ghali sana sana sana. Na kuna wenzetu ambao wamepata changamoto wakienda NHIF, baadhi ya madawa yametolewa, hayapo. Kwa hiyo NHIF inakava baadhi tu, si ndio Hajrat?
Baadhi.
Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa kubwa sana sana katika jamii.
Ugonjwa wa lupus umekuwa ukiwakanganya wananchi na wataalamu wa afya kutokana na kutojulikana chanzo chake wala tiba yake, bali dalili zake huambatana na zile za magonjwa kama vile malaria na mengineyo, hivyo kuathiri mgonjwa ndani ya mwili na mara nyingi katika ngozi yake na mifupa.
Dalili zake zimejichanganya na za magonjwa mengine kama vile malaria. Unakuwa mwili unauma kupita kiasi, viungo vyote vinauma, unapata homa, unatoka jasho hata especially usiku. Sasa hizo dalili zinafanana kabisa na malaria. Ukienda hospitali ukapimwa ukapatwa na malaria, utakuwa unafurahi kwamba kumbe tatizo lilikuwa ni malaria. Na wakati huo unaweza ukakuta sasa ugonjwa wa lupus, systemic lupus erythematosus au hata discoid lupus erythematosus, ukikuta imekwenda kwenye mapumziko, imekwenda in remission, unajua kabisa hii ni 100%, umefurahi, ni malaria, umechukua dozi ya malaria, umekunywa, umepona, unajua ni malaria. Alafu after a while unaanza kuumwa tena vile vile. Na unachanganyikiwa kwa watu wengi ambayo unakwenda unaambiwa malaria huna, unapimwa kila kitu kiko sawa sawa. Unaanza kuchanganyikiwa, unasema sasa ni nini? Clearly something is wrong somewhere, kwa sababu ninaumwa and yet vipimo vyote vinazungumzia kwamba mimi niko salama. Sasa kwa sasa hivi Na ninasemea kwa sasa hivi kutokana na tangu 2018 alivyokufa yule daktari bingwa ndio tumeanza kusikika sauti zetu.
Hajrath Mohamed ni mmoja wa wagonjwa wanaosumbuliwa na maradhi ya lupus. Ameitaka jamii kuacha tabia ya unyanyapaa kwa wagonjwa na kuacha imani potofu ya kuhusisha ugonjwa wa lupus na imani za kishirikina.
Tutakutana na kunyanyapaliwa, unaweza kapanda kwenye daladala mtu akasogea akaona labda unaweza ukamwambukiza. Lakini pia tuishie hapo, kuna wengine wanafanya kama wanachukulia kama ni mambo ya kishirikina, laana, mila, sijui nini, vitu kama hivyo. Kuna wengine pia wanafananisha ugonjwa huu kama inavyoonekana hapa usoni. Mtu anajua tu usoni, kumbe ni sengine ni mwili mzima. Kama mimi si haijaishia tu usoni, ni sehemu nyingine pia katika mwili, 60% ya mwili wangu wote upo hivi. Wakiona uso wanasema huyu dada kajichubua, makrimu wanatumia maneno maajabu ajabu haya wanaopaka paka ndo labda unapaka ndo ngozi inakuwa inaharibika vile, lakini hapana.
Kapata madhara baada ya kujichubua.
Hiyo ndo yote tisa. Kumbe tunasema kwamba jamii ya Kitanzania bado haina uelewa. Changamoto nyingine pia ni matibabu. Matibabu ni gharama mno. Matibabu ni gharama mno. Hata ukiwa na bima haisaidii kitu.
Yeah.
Bima itaangalia tu vipimo fulani, lakini mwisho wa siku utaambiwa bima yako either uongezee pesa au labda iwe na miaka 3 ndio unaweza ukapata kipimo. Kulikuwa nina tatizo moja kama nilivyosema kwamba lupus hata kama ni ya ngozi haiishii tu kwenye ngozi. Ninakuwa nina tatizo la, kwa mfano, ninakaa kichwa kinakuwa kinauma sana kwa ndani, yani kama mfupa hivi. Kwa hiyo kipimo nikaambiwa nichukue pale Muhimbili. Mwisho wa siku walikataa. Bima yangu ilikuwa haifanyi kazi, wakasema haiwezekani kuchukua hicho kipimo. Yaani hicho kipimo mpaka leo hii nimeshindwa kukifanya. Namna gani tunaona kwamba bima haisaidii kitu. Kwa hiyo ndio hivyo, tunahitaji Wizara ya Afya pia itusaidie, iangalie namna gani inaweza ikapush sisi ambao tuna hali ya kawaida ya chini tuweze kupata hayo matibabu, madawa yapunguzwe bei. Lakini pia tunahitaji ongezeko kubwa sana la ma specialist wa ugonjwa wa lupus, kitu ambacho kwa Tanzania hakipo mpaka sasa.
Hakupa.
Mei 10 kila mwaka ni siku ya kimataifa ya ugonjwa wa lupus, na kwa Tanzania itaadhimishwa jijini Dar es Salaam Mei 14 mwaka huu. Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBConline uweze kufahamu zaidi juu ya ugonjwa wa lupus. Mimi ni Emmanuel Samuel.